Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, huu ni uwanja wa Jangwani, tumepitia hapa, unaitwa uwanja wa Kaunda Jangwani. Mimi mtangazaji wenu naitwa Fabidigo, Fabidigo wa kila siku, habari ambazo tunawaletea kila siku. Hapa ndipo jangwa, jangwa ambalo linaitwa Jangwani, jangwa ambako hapa yani ndipo wanayanga wanaposema uwanja wao wa Kaunda wanapoutengeneza. Kama unavyoona kuna magari pembeni yanapita hapo, yanapita. Haya ni majengo maeneo ya Kariakoo, na jengo hili unaoliona ni jengo la Yanga Sport Club. Lakini yote kwa yote, mimi kama Fabidigo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Habari hizi tunazozichukua hapa ni kwamba jinsi gani watu wanavyoambiwa kuhusu uwanja wa Jangwani. Sasa uwanja wa Jangwani ndio unaouona hivi, na ni uwanja ambao unawekwa vifusi kwa ajili ya kutengenezwa ili utengenezwe uweze kuwa uwanja wa mazoezi. Ni uwanja mkubwa, ni kweli, inawezekana ikawa kama atafanikiwa kweli Yanga kufanya mambo yale ambao wanayatarajia, yanaweza ikawa freshi. Mimi kama mwandishi wa habari nimepitia hapa kama Vumbua TV, tunavyo Vumbua TV na Fabidigo TV tunavyofuatilia maneno au vitu vingi sana. Fabidigo TV na Vumbua TV ikiwa ni TV ya kampuni moja ambako vina vipengele vyake tu, tukiambatana sana na michezo, lakini huu ndo uwanja wa Jangwani ambao umekuwa ni uwanja hatari sana katika maisha ya watu ambao wanasema wanajangwani, wanaosema wanajenga uwanja. Yeah. Wengi wanajiuliza kwamba utaisha lini. Ni kweli Yanga ni timu kubwa Afrika na ni timu ambayo ina mafansi wengi, mashabiki wengi. Kama unavyoona hilo jengo lao kwa mbali linaonekana lilikuwa pembezoni mwa vitu mwa uwanja wenyewe, lakini ukianza kucheki kwa nini uwanja wa Jangwani wanasema watautengeneza ili uwe wa mazoezi, kwa jinsi ulipofikia hapa inawezekana ikawa kweli, maana hapa palikuwepo na jangwa kubwa ambako kulikuwepo na maji, lakini wakaamua kulifukia ili kwa vifusi vyote hivi unavyoviona ni kwamba kweli hivi vifusi vimegharamiwa hela nyingi sana. Oh, huwezi kubeza kwamba labda uwanja huwezi kuisha kwa ajili ya mazoezi. Inawezekana ikawa kweli, na timu kubwa kama hii hapa ikipata mdhamini mkubwa kama alivyokuwepo Manji, nahisi labda hivi vifusi vilikuja kuwekwa baada ya Manji mwenyewe alivyokuwepo katika uwanja wa Kaunda. Lakini yote kwa yote, sisi hatuna mengi zaidi ya kusema www Yanga Sport Club kwenye website yao ndivyo wanavyotuma hizi habari na kusema wenyewe wamekamilika kabisa. Sisi hapa hatuna mengi zaidi ya kuongea kusema yeah. Habari za Yanga na Simba ni hivyo, wanatambishiana kwa viwanja wa Yanga Bunju, wa Simba Bunju kule upo na jengo, na tulitembelea nao bado tutawaletea kwa kuupload, lakini kwanza tutangulia Yanga ambayo ndio ilianza kuliko Simba. Yanga ilianza kabla ya Simba mwaka 1935. 35 kaja Simba Sport Club ambayo ilianzishwa 1936. Ilikuwa ni timu moja zikatengana, maana hizi timu zilianzishwa kwa ajili ya kisiasa, kwa ajili ya kukomboa yani kudumisha muungano wa Tanzania, au vile vile kutaka yani Watanzania wajivunie timu zao na waweze kukutana kwa ajili ya kujadili kuwatoa wakoloni ambao walikuwa wanatawala kipindi hicho, ambao walikuwa wanaitwa Waingereza wakiwa chini ya gavana wao Sir Turnbull ambaye alikabidhi Tanganyika kwa Mwalimu Nyerere mwaka 1961. Kama unavyoona hapa ni vifusi hivi ambavyo tunavileta na kuvicheki hapa kwamba huu uwanja je, utaisha lini? Hiyo ni Yanga wenyewe wanavyoongea kwa utaisha lini. Sisi kama waandishi wa habari tumeamua kuwaletea hizi habari kwa ajili ya kupitia Vumbua TV na Fabidigo TV muweze kuzipata hizi habari katika mambo yote, lakini katika TV zote hizo mbili muwe mna subscribe, maana hizo TV ni TV ambazo zinafanya mambo ya ukweli yanaonekana. Kama unavyoona mapagala yale ya hili ni jangwa kijani kijani, hicho mnachokiona ndicho kijani ambacho ukisikia jangwani kuna mafuriko ndo pale maji yanapopita. Yeah, hatuna mengi zaidi ya kusema kuwa sisi ndio wanayanga ambao tunatembelea hivi vitu kwa ajili ya watu wengi waweze kujua Jangwani ni sehemu gani. Ndio maana tunajitahidi hata kuwaonyesha nyie ambao ni waandishi Na wengine sio waandishi, afu wengine ni watu kama sisi ambao mnataka kujua. Je, utajuaje bila kuangalia Vumbua TV na Fabidigo TV? Yote kwa yote lazima ukubali kwamba uwanja Jangwani upo kwenye jangwa kabisa, kama unavyoona hivi hapa. Hili ni jangwa ambalo limekuwa ni jangwa la kimamtoni zaidi, yaani ya kiaina yake, sio kama mtoni Ulaya, Marekani huko hapana, au Amerika Kaskazini hapana. Yaani haya ni majengo ambayo yalikuwepo ya Yanga ambayo yalipigiliwa na maji mbele huko ambako yani kuna sasa hivi yanaonekana mapagala kabisa yani. Yeah, katika habari hizi kwa nini tumeamua tumewaletea leo habari hizi? Tumewaletea hizi habari, wengi sana wanahisi ya kwamba sio Vumbua TV wala sio Fabidigo TV ambao ni wa kweli, lakini ukweli ni kwamba kama umefika Dar es Salaam jaribu kutembelea hivi viwanja vya Kaunda, alafu ndo utajua kuwa sisi tunawaletea habari za ukweli. Yeah, kama unavyoona hapa, kama ni unavyoona hapa magorofa kwa mbali, unajua kuwa na lile jengo linaloonekana la kijani ni kwamba ndilo la Yanga, ambao magorofa hayo ndiyo karibu na eneo fulani ambaye ndo Kariakoo yenyewe, Kariakoo ambako sasa ni sehemu ya Jangwani, sababu Simba Msimbazi wako pale Msimbazi kabisa ndo Kariakoo mjini, lakini huku ni pembezoni mwa Kariakoo. Kama unavyoona hapa kuna mshikaji anaonekana kwa mbali anajenga gorofa kama utamuona, japokuwa tunachukua najua kali hapa hivi video vyetu, lakini mtatusamee, maana yaliyoandikwa lazima yasemwe, sababu Yanga waliandika kusema uwanja wao wapo wanaomalizia, na hatuna mengi zaidi ya kusema kuwapongeza Jangwani, waendelee kujenga uwanja wao ili iwe vizuri. Lakini sasa je, watamalizia lini uwanja wao? Sisi hapo ndo hatujui, lakini sisi ni waandishi wa habari ambao tunawaletea hizi habari muweze kujua nyewe wenyewe. Yote kwa yote, napiga maswali 12 11, unasema Fabidigo au Vumbua TV zinapata wapi hizi habari? Tumeamua kusafiri hadi Dar es Salaam, tumetumia manauli na manini, na sisi tupo hapa hapa, kazi yetu sasa hivi tupo hapa hapa. Saa mengi maswali ambayo unataka kuyajua wewe kupitia sisi, ukomenti hapo chini kwenye Vumbua TV na Fabidigo TV ili uweze kupata habari zote hizi. Hapa mtazamaji wenu, mwandishi wenu na ripoti TV mbili, maana ndivyo ilivyo katika maisha ya dunia. Huwezi kuwa ukaegemea sehemu moja, lakini TV hizo ni za kampuni moja, kama unavyoona Azam TV ina Azam 1, ina Azam 2, ina Azam sijui Sport na kuendelea huko, na sisi ndivyo tulivyo. Lakini kuna nyingine inaitwa One Go Champion TV ambayo inahusika na magoli na mpira tu wa miguu, na pale kandanda ndo pale utakapoipata. Sasa hizo TV zote, One Go Champion TV, Vumbua TV ambayo ndio kubwa inaendesha zote hizi na Fabidigo TV, lazima uzisubscribe ili uweze kupata habari kama hizi za ukweli. Nami mtangazaji wa hizi TV zote naitwa Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo. Yote kwa yote tunaweza kupiga maswali na kusema yote kwa yote tunasema asante sana Godi kwa kutufikisha huku tulipo. Asante sana.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.